Kina mama wanacheza, mimi naongea na wao kidogo, naona watoto wanakimbia. Wanakimbia, ninauliza mnakimbia nini? Kidogo kumbe ni watu wameruka kutoka kwa gari nne ambazo zilikuja wakiwa na bunduki AK47. Kabla hata sijaongea, nauliza ni nani huyu? Watu wanasema ni Osoro. Risasi zilipigwa nyingi, watu walivunjika miguu. Yule kijana alikuwa amenipa kiti nyuma yangu, akapigwa risasi hapa, yuko hospitalini hapa. Kina mama wazee wengine walikuwa wajawazito, wengine walivunjika, wako hospitalini. Mimi nauliza ni nini inaendelea? Nitauliza kanisa tafadhali mtukumbuke katika maombi, kwa sababu niko na uhakika risasi hile ambayo ilipiga huyu kijana alikuwa nyuma yangu, they were aiming at me, lakini kwa damu ya Yesu Kristo haikuweza kupata mtu afe. Mimi nataka kusema yale Mheshimiwa Richmond amesema hapa, huwezi kuwa wewe ndio mchezaji, wewe ndio coach, wewe ndio referee na raceman kwa mchezo mmoja. Nchi hii iko na sheria na hii sheria lazima ifuatwe. Mimi nauliza kanisa la Katoliki, nikiwa gavana niko na kazi yangu, MCA ako na kazi yake, mjumbe ako na kazi yake, senator ako na kazi yake. Ile vita mmesikia hii Kisii, sasa wacha niseme, ni vile niko na kichwa ngumu, ningekuwa nime surrender. Ile wizi ilikuwa inafanyika hapa ni wizi kubwa. Watu walikuwa wanaenda na pesa, watu walikuwa wanaosha mikono kwa pombe. Bishop, hospitali yetu hii KTRH ilikuwa inakusanya milioni 47 miezi tatu. Nilipoingia nikafukuza yule mtu alikuwa hapo, nikaweka daktari mwingine. Saa hizi vile naongea, mwezi uliopita ilikusanya 198 million. Hiyo hospitali hainiulizi dawa. Madaktari wameanza kupata pesa zinaitwa locum, ile overtime. Hapa Kenyenya mliona juzi dawa Kenyenya zinauzwa hapa Magena Clinics. Kila baada ya miezi tatu nanunua dawa ya milioni 35, lakini yote mko na dawa hospitalini? Hapana, zinaibwa. Na hao watu ndio wanapiga nduru wa kwanza, wanasimama mbele ya madhabahu wanapiga nduru. Lakini nimesema kwa nguvu zake Yesu Kristo, hii vita lazima tuishinde. Zile nguvu tunapigana nazo ni za giza, lakini kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo lazima tufanye nini? Tushinde. Mimi nataka niwaulize tafadhali wa Kristo, mtukumbuke katika maombi. Na mimi siwezi, mimi nikiogopa kama gavana wenu, si mtakuwa mmepoteza tumaini. Mimi siwezi ogopa. Nimesema kama simba ni mwizi, ambiwe wewe ni mwizi hapa. Kama ni miiba, nimeambiwa ni, lakini mambo ya kuchochea wananchi. Na ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Omingo, nyinyi kaa kama South Mugirango, kama ninafanya makosa kuleta basari kule maendeleo, mniambie, sisi tuko na pesa ya kutosha, hatutaki kuona hapa, nifanye kazi kwingine badala ya vifo kuonekana. Abang'ina gaiga nini mukubugoria abana naroche omong'ina kagocharoka kuru ase igoro iga kare morito. Isasi ndimanyeti monto onde bwensi, ndimanyeti mwana siasa, ndimanyeti mosikali erigoita. Risasi nabo okoriaka rigende iga iga onyore riaonchokire riabwatire omonto omong'ao. Abantu baminto nkobasaba ase bishop ale, bishop, you are our spiritual leader. Abantu abagotorangeria ng'a tokwane tiga ritang'ani richiko ribwatigwe.